Mkurugenzi wa Tume ya Ushindani Halali na Kumlinda Mlaji, Ushindani Halali wa Kibiashara na Kumlinda Mlaji, mkurugenzi anayehusika na kumlinda mlaji kutoka tume, ndugu waandishi wa habari mliokuwepo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku nyingine leo tukaweza kukutana kuja kuzungumza machache kama ilivyo kawaida yetu. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa ushirikiano mnaoendelea kutupa, hasa sisi Wizara ya Biashara na serikali kwa ujumla, kila mara tunapowahitaji kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi ili kuwafikia wananchi ambao ndio wahusika wa taarifa tunazozitoa. Ndugu waandishi, mtakumbuka mwaka jana mwezi Aprili, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ilitoa taarifa ya bei elekezi kwa bidhaa mbalimbali, hasa zile za vyakula, kwa lengo la kudhibiti bei, na tulifanya hivyo kwa kutekeleza wajibu wetu ambao umeelezwa kwenye sheria ya biashara, lakini pia sheria ya kumlinda ushindani halali wa biashara na kumlinda mlaji namba 5 mwaka 2018. Na mtakumbuka wakati ule bidhaa tulizozitangaza ambazo tumewekea bei elekezi hizi za vyakula zilikuwa bidhaa 4 ambazo ni sukari, unga wa ngano, mchele pamoja na mafuta ya kula. Ndugu waandishi, kwa muda mrefu, kwa kipindi chote hicho, serikali imeendelea kusisitiza kuhusu uwepo wa bei hizo ili wananchi waendelee kunufaika, na tumekuwa tukichukua hatua kadhaa kwa wale ambao wamekuwa wakikiuka bei elekezi. Sasa katika kipindi cha karibuni serikali kupitia Wizara ya Biashara ilipata maombi ya wafanyabiashara hasa wanaoingiza nchini bidhaa ya sukari. Wafanyabiashara hao mbalimbali na kwa nyakati tofauti wameiomba serikali ifanye mapitio ya bei elekezi ya sukari ambayo kwa sasa ni shilingi 2000 kwa kilo, na kuomba bei hiyo ipandishwe kufikia shilingi 2300. Hoja zao ikiwa ni kupanda kwa gharama ya bidhaa yenyewe kwenye nchi ambazo bidhaa hiyo inapatikana au inazalishwa, lakini pili, gharama zinazotokana na usafirishaji wa meli kuja nchini kwetu au uagiziaji kwa ujumla, uagiziaji wa bidhaa hiyo umekuwa wa gharama kubwa. Na mtakumbuka hata Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na nyinyi waandishi wa habari katika utaratibu wake aliojiwekea wa kuzungumza na nyinyi kila mwezi, mara ya mwisho aliulizwa swali hili na alijibu kwamba serikali inafahamu kwamba kumekuwa na ongezeko la gharama za uagizishaji wa bidhaa hii inayosababishwa na kupanda kwa bidhaa yenyewe huko duniani, lakini pia gharama zinazosababishwa na meli. Sasa baada ya kutafakari na kupokea, serikali baada ya kutafakari maombi hayo imeona ni vyema bei elekezi ikaendelea kubaki kama awali, lakini kwa kuwa hoja iliyotolewa na wafanyabiashara na kutaka kuongeza bei ni ya msingi, serikali imeamua kupunguza ushuru wa kodi wa uingizaji wa sukari kwa 50% ili kupunguza gharama za kuagiza bidhaa hiyo kutoka nje. Ndugu waandishi wa habari, na hii naomba nirudie lieleweke vizuri. Serikali imeamua kwamba bei sukari ni kwa unyeti wake, na hasa tunavyoelekea katika kipindi cha mfungo mtukufu wa Ramadhani, serikali imeona si vyema kukubali maombi ya wafanyabiashara ya kuongeza bei ya sukari kufikia hiyo bei wanayoitaka ya shilingi 2300, na badala yake Serikali imeamua kupunguza gharama hasa zinazotokana na kodi kwa 50% ili bei elekezi iliyowekwa iweze kuendelea kama ilivyo. Maana yake nini? Pamoja na kupanda kwa bei au gharama za sukari au bei ya hii bidhaa nje ya nchi na gharama za usafirishaji, bado sukari itaendelea kuuzwa kwa bei elekezi ya shilingi 2000. Na mbadala wake serikali imeamua kuchukua hatua kupunguza gharama ya ushuru au kodi zinazotokana na uagizishaji kwa 50% ili kuwapa unafuu wa kodi wafanyabiashara, lakini kutoa unafuu pia wa gharama au wa bei kwa wananchi. Ndugu waandishi, uamuzi huu maana yake ni nini? Uamuzi huu wa serikali maana yake ni nini? Maana yake mapato yanayotokana na ushuru wa kuingiza sukari nchini yatapungua kwa 50%. Sisi tunaelewana? Maana kama serikali inaamua kupunguza huyo ushuru wa kodi na serikali inapata mapato yake kutokana na nini? Na kodi, maanake mapato ya serikali yatapungua kwa 50%. Sasa haya mapato, hizi ni fedha za wananchi. Hizi ni fedha za wananchi. Maana serikali inapokusanya kodi, inapopata mapato, maanake zile fedha ni za umma. Serikali imesamehe kiasi hicho kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Na hivyo lazima punguzo hili la kodi au hili la ushuru huo liwanufaishe wao na kuendelea kupata sukari kwa bei nafuu na si vinginevyo. Manake kama serikali imeamua kucompromise au kucompensate hiyo, kucompromise kwa maana ya kupunguza, hatutegemei kwamba wafanyabiashara watauza sukari nje ya bei hii ambayo tuna maintain bei elekezi ya sukari kwa kilo shilingi 2000. Hatutegemei hivyo. Na ndugu waandishi wa habari, niwaeleze, tumekaa na wafanyabiashara, tumewaeleza matarajio yetu, na naomba nitumie fursa hii pia kueleza tena kupitia kwenu waandishi wa habari kuwa serikali haitamvumilia mfanyabiashara yoyote atakayeuza sukari kwa bei ya kilo zaidi ya shilingi 2000. Naomba nirudie, mpaka nafika hapa kutangaza hivi, tumefanya majadiliano na wafanyabiashara wenyewe na tukakubaliana hatua ya serikali kwa maana ya kuwajibu yale maombi yao na hatua ambazo serikali imechukua, na tukakubaliana kwamba hiyo ndio itakuwa bei elekezi na kwamba serikali haitamvumilia mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote ambaye atauza chini au atauza zaidi ya shilingi 2000 kwa kilo. Na hili naomba nisisitize kwamba tutazindua operesheni maalum ikiwemo ziara za kushtukiza kwenye maduka na masoko ya Unguja na Pemba kusimamia maamuzi na maelekezo haya ya serikali. Tutashirikiana na wenzetu wa serikali za mitaa na wakuu wa wilaya na mikoa katika hili. Lakini la muhimu zaidi, naomba nisisitize, la muhimu zaidi, tunaomba ushirikiano wa wananchi wenyewe kutoa taarifa pale watakapogundua mfanyabiashara anauza sukari kwa bei zaidi ya hii tuliyoelekeza. Kwa hiyo katika hili ushirikiano wa wananchi ni muhimu sana, sababu sisi ndio tunaokwenda madukani, sisi ndio tunaokwenda kununua bidhaa. Ukiona mfanyabiashara sukari duka inauzwa zaidi ya shilingi 2000 kwa kilo, maana yake nini? Maana yake huyu mtu hajari bado, pamoja na kwamba tumetoa sisi huku tumetoa punguzo la ushuru kwa 50%, tumecompromise mapato, lakini bado yeye anatuhujumu. Kwa hiyo wananchi waendelee kutupa taarifa kupitia wizarani, lakini kupitia taasisi mbalimbali za vyombo vya ulinzi na usalama. Na naomba nieleze jingine kwamba serikali pia inaamini hali hii ya kupanda kwa sukari huko duniani ni ya mpito tu, Na kwamba tunazo taarifa za uhakika kuwa mataifa kama Brazil ambao wazalishaji wakubwa wa sukari ndio wazalishaji wakubwa wa sukari wataongeza uzalishaji, na kwamba baada ya miezi miwili mitatu sukari itaendelea kupungua bei. Kwa hiyo hili tunalielewa. Kwa hiyo nasema kwa muda huu mpaka hapo wenzetu watakapozalisha, watakapoongeza uzalishaji na bei itapungua, na tunaendelea kumonita kwa maana kufuatilizia mwenendo wa bei ya sukari katika soko la dunia. Hatutasita kurudi tena kwenu kuwatangazia kupungua kwa bei ya sukari au kwa bei ya sukari hapa nchini. Katika nukta nyingine, kama mnavyofahamu, uingizaji wa sukari hapa nchini bidhaa ya sukari ni regulated, kwa maana tunawapa wafanyabiashara vibali vya kuingiza sukari. Sasa tumeona wapo wafanyabiashara sasa hivi kwenye listi yetu, idara yetu, idarani pale tuna listi ya wafanyabiashara kama 14 hivi au wasiopungua hiyo idadi 14 ambao wamepewa vibali vya kuingiza sukari. Lakini tulichogundua wengi wapo baadhi ambao hawafanyi hiyo biashara, kwa maana hawaleti sukari. Tangu wamepewa vibali hawajawahi kuleta hata kilo 5 ya sukari nchini. Sasa hawa, na sasa inakaribia nusu mwaka tangu wapewe hivyo vibali, hawajawahi kuleta. Nawapa muda wa miezi 3 Wafanyabiashara ambao wanajijua wana vibali na hawajawahi kuleta sukari nchini, nawapa muda wa miezi 3. Wasipoingiza sukari au tukajua kuwa walau wameagiza sukari na ipo njiani, nitafuta vibali vyao. Hilo naomba pia lieleweke na hiyo ifike kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo nimalizie kuchukua fursa hii kwanza pia kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa busara zake za kutuongoza kwenye jambo hili, lakini pia na maamuzi aliyokubali kuyafanya ya kuamua kucompromise mapato haya ya serikali ili wananchi waendelee kupata bidhaa hii kwa bei nafuu. Nawashukuru sana, asanteni sana.